Different.
E bwana, assalamu alaikum mashariki, assalamu alaikum magharibi, assalamu alaikum kaskazini, assalamu alaikum kusini. E bwana, ni Maalim Samatta hapa, ukipenda niite Koromeo la Simba kutoka Dufu Sayansi. We are different. Bwana, chambuzi lako hapa international la kimataifa sana katika sekta ya dufu. E bwana, mmoja katika mashabiki wangu, mafansi zangu wanaofuatilia chambuzi zangu alinifuata inbox, yani inbox katika WhatsApp akanitumia jumbe hizi hapa. Tazama huyo hapa mwamba.
Kama unavyoona alinitumia video ya Manazil akaniambia, "Umekiona kitu hicho? Umekiona kitu hicho mwalimu?" Na mimi nikamjibu, "Da, nimekiona vibe si la nchi hii ase hao madada." Akaendelea akaniambia kisayansi, akaniuliza kisayansi ni mfumo gani huo? Nami nikamuuliza hawa ni nani? Au ni Manazil wa Dar au akanijibu Manazil wa Dodoma.
Naam. E bwana, ndo kama hivyo ametumia ujumbe huo na akanitumia clip ya video ambayo ni ya Manazil kutoka pande za Dodoma, yani makao makuu ya nchi. Ukizungumza makao makuu ya nchi ya Tanzania, you talk about Dodoma. E bwana, Manazil atikia, mimi naona ni wamba ambao wako vizuri, wanajitahidi, wako vizuri sana. Mimi nahisi wale ndio matembo pale Dodoma, sina hakika sana kwa sababu sijawazoea sana, lakini Manazil bwana, wana kitu kimoja walikifanya pale walipokuja Dar es Salaam majuzi tu hapa pale pande za Tandika, ilikuwa ni jamvi kati ya Manazil Dodoma pamoja na miamba kutoka maeneo ya Manzese. Hawa ni Abal Musica. You talk about the fathers of music, fathers of the music, it means tunazungumzia Abal Musica Swabirina Manzese. Sipo kwa ajili ya kuchambua Swabirina, lakini kwa sababu nimepokea ujumbe huo wa clip hiyo, mimi nitakwenda moja kwa moja katika clip hii ya Manazil Dodoma. Hebu tuiangalie clip hii hapo, nije nikufanyie interpretation, kuchambulia kisayansi na kitaaluma na kisayansi zaidi. Koromeo la Simba panang'ata. Clip hii hapo, Manazil hawa hapo. Bwana, hiyo clip umeona hapo, hao ni Manazil kutoka Dodoma. E bwana, umenifurahisha, umenifurahisha sana. E bwana, Manazil bwana, binafsi naona kuna vitu takriban kama vitatu au vinne au vitano kama sikosei ambavyo wamevifanya ndani ya clip hii. Koromeo la Simba nakwenda kukuchambulia hapa. Kitu cha kwanza Manazil walichokifanya ambacho mimi nimekiona, wana kitu ambacho tunasema ni yani wako very joy, yani wamechangamka. Madada zao bwana wako ndimu hasa, wamechangamka sana. Ni moja katika vitu wamefanya vizuri, lakini wana haki ya kuchangamka kwa sababu walichokifanya ni kitu kizuri. E bwana, Manazil moja katika vitu ambavyo wametumia ni hichi kitambaa. Unaona scarves. Pale ukitazama vizuri katika video utaona Manazil wametumia vitambaa. E bwana, hii kionyesha kitaalamu tunaita ritual cloth weaving au kwa Kiingereza rahisi wenzangu na mie wale tunaita scarf dancing. Scarf dance. E bwana, scarf dance ni moja katika staili murwa na moja katika staili za kuonyesha furaha. Hii scarf dancing bwana ni katika vitu ambavyo wala sio vigeni sana. E bwana, mimi nakwenda kuelezea hii scarf dancing. E bwana, scarf dancing, kwa nini wametumia kitambaa? Mimi bwana nasifu sana kitu walichokifanya. Kitu cha kwanza, ujumbe wao kwamba hawamtaki shetani, tumemkata. E bwana, nini tafsiri ya kitambaa? Tafsiri ya kitambaa. Manazil Dodoma, natamani klipu hii wafikie popote mlipo. Huenda mlifanya kama staili tu fulani, labda kwa ajili ya kuonyesha furaha tu, lakini kuna tafasiri ya hili jambo ambalo tunaita scarf Dancing. E bwana, scarf dancing, e bwana, tafsiri yake ni nini? Wana wataalamu wa masuala ya kitaalamu katika masuala ya kijamii wanazungumza, wanasema scarf hii, scarf ina mambo makubwa yafuatayo. Cha kwanza ina tafsiri ya wind or spirit. Wanasema the cloth flowing means you are being moved by the spirit. Maanake ni kwamba unapotumia skafu, unapotumia kitambaa, maanake wewe unaendeshwa na spirit, roho, unaendeshwa na roho, yani unakuwa na power ya kiroho, maanake tunazungumzia roho ya kimungu. Sasa ukiangalia ujumbe, hatumtaki shetani hapa, Manazili wanaitaka, maanake wanataka power ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawamtaki shetani. Lakini tafsiri ya pili ya scarf ni surrender. Wanasema kwamba, anasema you are giving your whole heart to God or to Allah, you are giving your whole heart to Allah, maanake unautoa moyo wako wote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio tafsiri ya scarf dancing. Lakini kitu cha mwisho kabisa ambayo inakusudia hapo ni unity. Anasema when everyone raises a cloth, anasema together it shows one heart, one people. Maanake kwamba unapotumia scarf rising, shaking over there, wakati unapocheza basi inakusudia you are one heart, yani nyinyi ni moyo mmoja, lakini pia one people, maanake umoja, kwamba nyinyi wote mmeshikamana. Ndicho ambacho wamekifanya hawa Manazili ya Dodoma. Lakini niwaambie kitu kimoja ambacho pengine pia hamkifahamu. Bwana, skafu hii ni utamaduni ambao sio wa kigeni. Ukitaka kujua hii, katazame kitabu kinachoitwa Sufism the Mystics of Islam. Sufism the Mystics of Islam. Kitabu hiki kinapatikana au kiweza kidownload, utaona mada inayozungumzia kuhusiana na hizi scarf imeeleza. Lakini pia ushahidi mwingine katika kitabu kinachoitwa African Dance, anasema an artistic historical and philosophical inquiry, yani vitabu hivi ambapo ndo vinaelezea kuhusiana na swala la matumizi ya kitambaa. Kwa hiyo big up sana Dodoma, mmetisha sana. Lakini bwana kitambaa pia huwa inaaminika kama harakati za kumfukuza shetani, harakati za kumfukuza shetani, maanake hizi tunazungumzia ni dark spirits, yani nguvu za mizimu za mashetani. Kwa hiyo Manazili wameupiga mwingi sana kwenye hii kitu, yani mada walioimba pale na kile walichokifanya, matendo, actions zao kutumia kitambaa, basi hakika wameenda ndani ya mstari kabisa. Manazili, kama mlikuwa mfahamu hilo Manazili, na wasanua Dufu Science hapa, maanake inaaminika kwamba kutumia kitambaa ni kufukuza nguvu za dark spirits, yani nguvu za kiroho zile ambazo za kishetani shetani. Kitambaa kinakuwa ni kama daraja kati ya binadamu na mizimu, yani mashetani wale ndio ni daraja. Kwa hiyo sasa mnapofanya hivi, it means mnapepea kufukuza. Ushahidi wa hili, kuna mchungaji mmoja anaitwa Ruben Kes alitumia kitambaa katika kuwapagawisha watu wenye mapepo, mashetani nini, ingawaje alikipaka mafuta kidogo, lakini kwa nini alitumia kitambaa? Kwa sababu kitambaa ndio kazi yake kufukuza nguvu za kishetani. Mwamba huyu hapo, mtazame katika video hii hapo alichofanya. Tazama watu walivyopagawa. Hey, hey.
Kaeni chini kule, maana watu wengine wanaweza kusema ule bwana kapata mafunzo Nigeria, wengine hivi, kila mtu kasema lake. Sasa huyu naye tumuone kapata Nigeria, Ulaya, Marekani. Huyu
Hapa kwenye mwembe mbona hawakai?
Anaenda pale kati, asema yale maneno nakwambia hapa, chini na mashetani wote, wachawi na yani yote useme, alafu zungusha, utaona wenye majini wachawi utafika hapo. Ah, twende zungusha, weka maiki karibu, weka maiki karibu, weka maiki mdomoni.
Majini na wenye wachawi waje hapa. Majini na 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 wachawi waje hapa.
Umeona kitu kile kinachofanyika hapo, kimetumika nini? Kitambaa. Kwa Manazili wamefanya kitu kikubwa sana, mimi na appreciate walichokifanya, wameupiga mwingi sana. Lakini kuna kitu nipende kukitambulisha hapa kwamba pongezi nampa mtunzi wa hii kitu kwa sababu ametumia makamati ambazo zimeendana Na ujumbe. Makamati aliyoitumia hapo ni Nahawandi, hatumtaki shetani, tumemkata, tumemweka moyoni mtume nabia. E bwana, hii ni makamati Nahawandi. Kuna kitu ambacho waimbaji wengi wa dufu kubwa hawakijui, nacho ni hivi hivi. Mnafahamu kwamba kila makamati ina aina ya mada? Yaani kwa hivi, kuna makamati za huzuni kwa ajili ya utunzi wa huzuni, kaswida za huzuni. Kuna makamati ya kaswida za furaha, kuna makamati ya kaswida za kutisha kama kifo na nini. Kuna makamati za kutunga kaswida kama vile kwa ajili ya yani calmness, yani utulivu fulani, ukisikiliza moyo unapata usingizi. Waimbaji wengi hawafahamu hichi kitu. Kwa mfano, miongoni mwa makamati za huzuni ni siko. Kama unavyozungumzia sika, sika ni makamati za huzuni. Ukikutana na imamu wa msikiti anaswalisha kwa kutumia sika, kisha akasoma aya zinazohusiana na kifo au mauti, wallahi unaweza ukalia. Ni makamu maalumu kwa ajili ya huzuni. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kullu nafsin dhaiqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad. Yani hizo ni makamati maalum kwa ajili ya huzuni, lakini pia ziko makamati ambazo zinazungumzia furaha, zinazungumzia calmness kwa ajili ya kumfanya mtu akapata furaha. Lakini alichonifurahisha ni kwamba ametumia makamu ambazo ni za furaha, lakini kuonesha mapenzi, mahaba, kwa sababu Nahawandi ni makamu inayokusudia mambo ya furaha au mapenzi. Ukimwimbia shemeji, ukimwimbia mkeo, basi tumia makamu ya Nahawandi. Maanake ni kwamba hii ni makamu inayohusika na masuala ya furaha na kubembelezea mapenzi, na ndio maana ukisikia tumemweka moyoni mtume nabia, kwa sababu mtume umemweka moyoni, hii ni furaha, wanambembelezea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ameupiga mwingi mtunzi, yani sasa tumemweka moyoni sura yake mtaratibu. Nisiende sana mbali, lakini all in all hicho ndicho ambacho nimekiona katika klipu hii, lakini kuna kitu kimoja cha siri zaidi ambacho sitaki kukieleza zaidi katika klipu hii ambayo Manazil Dodoma wamekifanya. Mimi niseme tu Koromeo la Simba hapa, niseme napeperusha kitambaa kama Manazili, tumkatae shetani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.